Serikali imetoa hofu walimu kote nchini juu ya ujio wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwamba haitafuta ajira zao bali itawarahisishia katika kufundisha na kuwapa wanafunzi uelewa mkubwa wa masomo yao kwa urahisi.
Akifungua mafunzo maalum ya TEHAMA kwa walimu wa sekondari na msingi wapatao 150 katika Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM, Naibu Katibu Mkuu Mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Injinia Angelina Madete amesisitiza kuwa mafunzo hayo pia yatawasaidia kuwa na weledi mkubwa wa matumizi sahihi ya vifaa vya TEHAMA.
Haiondoi umuhimu wa kuwepo mwalimu, mwalimu bado atakuwepo. TEHAMA haiondoi umuhimu huo, lakini inamwongezea mwalimu nyenzo za kufanyia kazi na inampa mwanafunzi urahisi wa kujifunza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCAF, Dr. Joseph Kilongola amesisitiza kuwa mfuko huo utaendelea kutoa mafunzo ya matumizi ya vifaa vya TEHAMA ili kukuza kiwango cha elimu, huku naibu mkurugenzi wa elimu ofisi ya Rais TAMISEMI Bibi Pauline Nkwama akatoa matumaini yake kuwa mafunzo hayo yatasaidia kukuza kiwango cha ufaulu nchini.
Transfer ya knowledge, ufundishaji wa watu katika wa vijana wetu katika mashule mbalimbali unakwenda kwa kisasa, unakuwa mzuri sana. Nilikuwa namueleza Mheshimiwa Paulina pale kwamba kuna siku tulienda kule Bagamoyo, ndani ndani kule, ukifika wale watoto wanavyojua kutumia hii kitu mwenyewe utafurahi.
Na tuna uwezo wa kubadilisha elimu yetu kutoka hapa tulipo, ambapo wanafunzi wengi hawajafikia kufanya vizuri katika kiwango ambacho tunakitegemea. Kwa wale wa sekondari, hatupendi kuendelea kuona wanafunzi wanapata daraja la 4 au wanapata daraja 0.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.